Ni katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amefunga rasmi mkutano wa kimataifa wa sekta ya madini kubwa, akigusia udhibiti wa uchimbaji haramu wa madini.
Serikali ya Tanzania kwa upande wake itaendelea na utekelezaji wa masuala mbalimbali ya umoja huu wa nchi za maziwa makuu ICGLR, ikiwemo utekelezaji wa masuala yote yaliyobainishwa kwenye itifaki ambayo yanalenga kuzuia uvunaji haramu wa rasilimali hii na mengineyo. Hivyo basi, nitoe wito kwa mawaziri wote wanaohusika na utekelezaji wa itifaki hizi kutekeleza kama inavyopaswa na kwa umakini mkubwa ili kuiwezesha nchi yetu au nchi zenu kunufaika ipasavyo.
Naam, makofi mengi na vigelegele.
Akizindua cheti cha uhalisia wa madini ya bati ambacho kinaifanya Tanzania kuwa nchi ya kwanza kupata cheti hicho, Waziri Mkuu akatoa ujumbe mahususi.
Napongeza uzinduzi wa cheti cha uhalisia, Certificate of Origin, kwa madini ya bati ambayo inapatikana sana wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera na maeneo mengine ambayo yanazalisha bati. Uzinduzi wa cheti hiki ni muhimu kwa taifa letu na nchi wanachama wa Jumuiya ya Maziwa Makuu kwa sababu itaanza kudhibiti na kufuata taratibu za kuyapata madini yenyewe, lakini pia namna ya kupata masoko yake ikiwemo na uwekezaji.
Waziri wa Madini Doto Biteko akaweka bayana mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa.
Utakumbuka mwaka 2015 mchango wa sekta ya madini ulikuwa asilimia 3.1 peke yake, na sasa umepanda kidogo, tumefika asilimia 5.1 ikilinganishwa na kule tulikotoka. Aidha, sekta ya madini imeendelea kukua katika sekta zinazokuwa nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya madini ni ya pili kwa ukuaji ambapo asilimia 13.7 ikifuatia Wizara ya Ujenzi. Aidha, bidhaa zinazouzwa nje ya nchi hapa Tanzania, sekta ya madini kupitia dhahabu peke yake inachangia asilimia 51.5 ya bidhaa zote zinazouzwa nje ya nchi.
Mkutano huu wa kimataifa wa sekta ya madini ulihusisha makampuni, wawekezaji, wachimbaji wakubwa, wakati na wadogo, ambao ulianza tarehe 22 na ulifunguliwa na Waziri wa Madini Doto Biteko na umemalizika tarehe 23. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.